Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu ni mkuu, mwenye uweza wote. Huyu Mungu aliye juu, ambaye ni mkuu sana, anatulinda kila itwapo leo, anatupa kuishi tena, tunaiona siku nyingine, tunaonana tena uso kwa uso, wanafamilia, tunafurahiana, baba, mama, watoto, tunajisikia vizuri na wengine wana wajukuu. Naomba tumshukuru tena Mungu aliye juu. Baba, hatuchoki kukushukuru kwa kuwa kila tunapofika siku tunakuona wewe, tunaona matendo yako makuu, tunaona miujiza yako. Kuinuka, kutembea ni miujiza yako, hata kuzungumza ni miujiza yako. Kwa nini tusikushukuru? Tuna kila sababu ya kukushukuru. Baba yetu takatifu, tunajikabidhi mikononi mwako na wakabidhi wasikilizaji wangu mikononi mwako, kila mmoja naomba umbariki. Bariki ndoa ile, bariki mwanamume yule na mwanamke yule, bariki vijana wa kiume na wa kike ambao wana shauku ya kuoa au kuolewa. Sante kwa kizazi chetu utakachokiponya na mabaya, ukitupa maisha safi yenye kulicha jina lako. Baba, ninakushukuru na kukutukuza. Naomba neema yako itufunike sasa na Roho wako Mtakatifu. Katika jina takatifu la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Naamini unakumbuka kipindi kilichopita nilivyozungumza kwa habari ya sehemu ya mwisho ya muhimili wa ndoa kuwa mwili mmoja. Nilifikia kipengele kile ambacho kinazungumza kwa habari ya kitanda kitakatifu cha ndoa. Nikasema pale kitandani ni mahali ambapo tunaweza tukaita mahali patakatifu tunapokula sakramenti takatifu ya ndoa. Ile ni sakramenti, ni miongoni mwa sakramenti tunazoshiriki. Kuna ile tunayoshiriki kanisani kwa pamoja, lakini kuna hii tunayoshiriki watu wawili tu. Nilikuwa nimetangulia kusema panahitaji usafi, mume, mke, wote tuwe wasafi, tuende na miili misafi iliyooshwa vizuri, tuende na nguo inayopendeza ya kukaa pale kitandani, sio majinsi, sio magauni yale ya vitenge marefu. Na kuna night dress nzuri za kiume na za kike. Wanaume wana suti nzuri tu za kulala, wanawake wana magauni mazuri tu ya kulala. Inategemea uko wapi, hali ya hewa ikoje huko uliko, inategemea. Kwa hiyo unapofika, hakikisha kucha zako ziko vizuri, kwa sababu hii kazi inaenda kufanyika inahitaji kutumia viungo vyetu, viungo vyetu sisi wote wawili, sio mtu mmoja. Tunatumia mikono yetu, tunatumia miguu yetu, tunatumia macho, tunatumia vinywa, tunatumia kila kitu. Tunatakiwa tujihakikishe. Alafu tunatakiwa tuwe na mawazo yaliyotulia, sio mawazo ya kuparanganyika. Mara yako Moshi, mara yako Dar es Salaam, mara yako Arusha, mara yako Sinza, mara yako sijui Kijitonyama. Tunasema hivi, tunapokwenda kwenye kitanda cha ndoa tuende wawili tu, tusikusanye watu pamoja na sisi. Labda wewe mdada au mkaka ulikuwa na wadada ulikuwa nao huko mwanzo, sasa umewaacha, kama tulivyosikia agano la ndoa kwamba wengine wote nimewaacha, ninakuja kwako wewe kuanza maisha. Iwe hivyo, waache mpaka kwenye mawazo yako. Mwanamke, usikusanye wanaume Kwenye kitanda cha ndoa, hamtaenea. Na we mwanaume hamtaenea. Ukija na mawazo hayo na kuwafananisha, ni vitu viwili tofauti. Tafadhali waache kabisa, na muombe Mungu toka unapoanza kufikiri kuoa kwamba Mungu, mimi nisaidie, sitaki kwenda na hao watu, na uwaache kweli. Kwa hiyo nenda na mawazo yaliyotulia, ni kwa huyu tu sasa. Kama ni mwanamke ni huyu tu, kama ni mwanamume ni huyu tu. Enda na hisia kwamba hiki kitu ni chema, tumepewa kutoka kwa Mungu, sio wizi. Labda uliiba sana huko ukafikiri na huu nao ni wizi. Hii ni tofauti, sio wizi. Hii ni halali yako, imepigwa muhuri. Ndio maana tumesoma kwa Wakorinto kwamba msinyimane. Imepigwa muhuri na Mungu kwamba lazima muwe mwili mmoja. Na nikuambie ujue imepigwa muhuri. Kama mkioana kwa harusi na yule mwanaume au mwanamke mkashindwa kukutana kimwili, ukajua kabisa huyu mtu ameshindwa kwa sababu ameshindwa, si mgonjwa, ni hali yake ya kimwili ndivyo ilivyo, hawezi. Na kesho ukapima hawezi, na kesho kutwa hawezi, huyo mtu mpeleke hospitali, huyo mtu mpeleke kwa waliofunga ndoa kama kweli ni mgonjwa. Ndio maana nilikuwa nasema ni vizuri akajulikana mapema. Hiyo ndoa ni batili, si ndoa ya ukweli, kwa sababu kinachofanya ndoa kamili ni tendo la ndoa, sio kufunga pale kanisani na kuja kwenye sherehe. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakubalika kisheria na kiungu pale kitandani. Hapana aibu katika kitanda cha wanandoa wawili, hapana aibu. Uko na moyo safi unaokubalika na Mungu. Ni kama unavyokwenda kula chakula mezani, usikie aibu kula wali siku ile ya kwanza pamoja na mke wako na mume wako, na ukamlisha kama unavyomlisha keki. Usikie aibu, huoni tatizo, unakula vizuri tena kwa raha zako na kwa kucheka, kwa sababu ni mkeo, ni mumeo. Mnagongeana glasi za juisi au soda, mkifurahiana ninyi wawili. Na pale kitandani panahitaji kugongeana tano za juu. Haleluya! Pa! Goli limeingia. Mchezo wa mpira unaanza. Hii ni timu mbili sasa zinaingia uwanjani. Bwana, ule uwanja unasafisha, usione wanacheza pale, hauna chochote kibaya. Chupa ya kukata mtu mguu haipo. Kwa hiyo usije ukaona yale makocha marefu ya kukata mmeo uso au ya kukata mke wako unapomkaribia, maana wote mko uchi. Neno la Mungu limesema, sio mimi. Walikuwa uchi wote wawili, wala hawakuoneana haya. Hao watu wawili hawaoneani haya. Akija mtu tu mwingine, unakuta kila mtu anatafuta nguo ya kujifunika. Ndio maana mlango unafungwa vizuri, unahakikisha mlango umefungwa, na hasa wanawake hawataki kwenda kitandani mlango ukiwa wazi hata kidogo. Ndivyo tulivyo. Funga mlango, madirisha, mapazia, kila kitu.
Kiko vizuri, kitanda kiko vizuri, sio kile cha ngwe ngwe kinaimba pambio. Hicho cha pambio kinaharibu hisia ya mwanamke. Mwanamume ajali, akishaanza kutupa mpira yeye hana wasiwasi, kiseme ngwe ngwe, shauri yake, kiendelee tu, lakini mimi mpira wangu naendelea. Sisi no. Kwa hiyo hakikisha hicho kitanda unachokwenda kumlaza huyo binti kimeshika sawasawa. Alafu ushauri mwingine, huo ni ushauri wangu, sio watu wote. Unaweza ukafungua redio ikaimba pambio kile unachotaka, lakini kuwepo ka sauti ka redio, kwa sababu watu wengine wamepanga nyumba na nyumba zingine hazina ceiling juu. Haya, chumba cha pili kiko hapo, unaanza huku kucheza na wenzio, wengine wanakusikiliza. Lakini ukiwa na redio yako inaimba, hata kama nyumba haina ceiling, chumba cha pili hawakusikii, na unakuwa na uhuru wa kumuuliza rafiki yako, hiki kitu kinaitwaje? Kabila lako linasemaje? Mnaanza hapo hapo, mnaanza kwa sababu ni wageni wote, mnaulizana maswali. Kwetu kinaitwa hivi na kwetu sisi hiki kinaitwa hivi. Hivi wewe unakijua hichi kitu? Ndiyo nakijua. Au sikijui. Usio mwongo mwanamke, usiwe mwongo. Mtu ambaye hana alama ni mwanaume. Wanaume hawana alama bwana, ndio shida moja kubwa na mbaya. Ningefikiri sijui, Mungu anajua aliwaumba hivyo, mimi sijui. Wanazaa watoto hata wawili hata watatu hawajulikani, lakini wewe ukizaa huyu unalo, unajulikana. Hata kama hujazaa, bikira imetoka, kwa sababu tuna bikira. Mwanamke ambaye hajawahi kukutana na mwanamume anaitwa bikira. Lakini siku hizi mabinti wanaenda shule, wanacheza michezo ya kila aina, wanasema hivi madaktari wanajua kwamba bikira zingine zinaondolewa na michezo yenye nguvu wanayocheza wasichana. Pamoja na kuondolewa na michezo, lakini unapokuja kukutana na mume ni tofauti na yule aliyekuwa anatembea na wanaume wengine. Kuna tofauti. Sasa mimi nikupe taarifa tu, ukiwa mwaminifu akakuuliza wewe ulishawahi kwenda na mwanamume yote, useme hapana. Sema ndiyo, niliwahi, kwa sababu dunia yote imejaa uovu wa hivyo. Sasa wewe unapokataa na anapoingia anakuta mlango uko wazi, wewe utasema nini? Na uko tofauti na mcheza mpira. Sema tu kweli, atakusamea kwa sababu na yeye alishafanya hivyo, kwa sababu na wewe pia unamuuliza, na wewe je? Anakuambia na mimi pia. Basi tusameheane, yaishe, ndio maisha. Kwa hiyo mnaanza mchezo wenu. Mchezo huu una kazi kubwa inayoshirikisha maneno ya vinywa vyetu. Una kazi kubwa inayoshirikisha, nimesema, mikono na hisia zetu. Wanaume wanavutwa kwa kuona. Macho yao ndicho kipimo ambacho Mungu aliwapa. Akimuona mwanamke yeyote uchi, ndio maana tunapiga kelele kwa nguo fupi, anasikia msimko tofauti na sisi. Si tukiona wanaume wako uchi barabarani au anakojoa hapo, tunasikia vibaya, tunatema mate, tunapita. Mwanamke aliumbwa tofauti, yeye mpaka aguswe, apapaswe na sehemu nyeti na asemewe maneno mazuri yenye mvuto wa kumfikisha mahali pa makubaliano. Kwa hiyo kwenye ndoa panahitaji mchezo kama huo.
Unapofika mwanamme, unafikiri unahitaji kutulia, umguse yule binti baada ya maswali na kuelewana vizuri. Mguse kwa ustaarabu wote, sema naye maneno mazuri, nakupenda mpenzi wangu, karibu kwangu leo. Wewe ndiwe yule ambaye Mungu amenipa. Najisikia vizuri kuwa na wewe. Leo ni siku yetu ya kushiriki pamoja kama mume na mke tendo la ndoa. Karibu, usiogope, usijisikie vibaya. Mimi ninakupenda na kujua kwamba wewe ni mwanamke. Kwa hiyo niko tayari kuchukuliana na wewe, hasa wale ambao hawajawahi kukutana na wanaume wengine, wanaogopa, wanatetemeka, wanataka hata kukimbia chumba. Asipokutana na mtu mwenye kusema naye maneno mazuri, siku hiyo tendo la ndoa halitafanyika. Kwa hiyo unasogea, unamgusa mwili wake ambao hauna nguo taratibu, au kama una nguo ile laini nyepesi, unaweza ukagusa kila eneo la mwili wake kwa sababu ni wako. Na unapomgusa awe mkweli, anaposikia mwambie, nikigusa mwili wako, sehemu ile ambayo utajisikia msimko, niambie, najua ndio sehemu nyeti. Na wewe sio mjinga mwanamke, kwa sababu ni kwa hasara yako. Kama ukisema ukawa mkweli, atakapofikia kuanza mpira hutaumia vibaya, utakuwa umejisikia. Na hiyo kazi ni ya watu wawili. Sema ukweli, amegusa mabega, ameshuka chini mpaka kwenye matiti, unaanza kusikia tofauti. Akiuliza, mwambie nasikia tofauti, usiogope, nasikia hisia ya tofauti. Akishuka mpaka pale mahali nyeti kabisa, sema nasikia tofauti. Ataanza kupapasa kila eneo kama mtu aliyefundishwa. Na anapokupapasa kadri unavyomzoea, na wewe inua mkono, mguse kama mwanaume, hata kama ni mgongo, kama ni uso, kama ni masikio, kama ni shingo yake, na wewe uingie kazini, kwa sababu huu ni mpira wa watu wawili. Unaonaje wewe mtu akacheza ni Simba na Yanga, ikacheza Simba tu, Yanga amesimama hivi, mpira utakuwa mpira na watu hawatafurahi kabisa. Lazima watu wawili hawa wanatoka jasho. Kwa hiyo na wewe unacheza upande wako, ondoa hofu, umepelekwa penyewe, mahali ambapo pamebarikiwa. Mguse tumboni, mguse kila kitu. Akienda kwenye makalio yako na wewe nenda ya kwake, akienda kwenye mapaja yako na wewe nenda ya kwake, akienda kwenye sehemu nyeti na wewe nenda ya kwake. Tia ujasiri mpaka mnasikia sasa ni mahali penyewe tunafika. Nikuambie kwa taarifa yako, mwanaume yeyote akianza kusikia kutaka kuingia kwenye tendo la ndoa, aendi taratibu. Thermometa yake inapanda haraka kwenda juu mpaka hapa juu, alafu akimaliza mpira wake inashuka tena pap. Lakini sisi tunaanza taratibu sana, pole pole sana, kama mviringo. Tunaenda kwa mviringo, tunaenda kwa mviringo mpaka tunafika hapa juu, ndio pale tunaita kileleni. Na kupafika hapa kwa mwanamke, usipojitahidi si rahisi. Ukisema mme wangu atanifikisha, hawezi peke yake, ni lazima ushirikiane na yeye. Ugomvi unatokea, Kwamba hanifikishi. Hata kufikishaje wakati umesimama kama gogo? Hawezi, huwezi kufika hapa. Alafu pia ukishafika hapa na yeye akafika, raha mtakayokutana nayo ndio mtajua kwa nini Mungu aliwaumbia wanadamu furaha hii. Iko furaha ya aina yake mnapofika hapa mkiwa wawili, furaha isiyoneneka. Kwetu sisi watakatifu tunanena kwa lugha, tunasikia msimuko wa kiroho hapa, tunamshukuru Mungu hapa. Alafu mwanamume ameshashuka amemaliza, lakini mwanamke anashuka tena taratibu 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 mpaka chini. Hapa panahitaji ujuzi wa wanaume. Ujuzi wa mwanamume unatakiwa kufahamu mke wako yuko maeneo gani. Ndio pale niliposema panahitaji mazungumzo, vinywa vizungumze ukweli, sema unavyojisikia mwanamke, ili aweze kujua umefikia wapi. Na mkishafika mwisho, sema na mimi nimefika. Kuna sauti ya mume itasikika, kuna sauti ya mwanamke itasikika pale mnapofikia mwisho, pale juu kileleni. Kila mmoja anayo sauti yake. Ya mwanamke ni laini na nyororo na ya chini chini kama ni mwoga. Ya mwanamume ni ngumu, ni nzito. Wengine waliogopa waume zao, waliona he, amekufa nini? Aa, ni ile tu hali ambayo Mungu aliiweka. Kwa hiyo mwanamume sasa, mke anapomaliza, una kazi ya kumsubiri. Kama huwezi kurudi mara ya pili, una kazi ya kumsubiri. Usitoe mikono yako juu yake, usitoe miguu yako kwake, usitoe ile sehemu yako nyeti kwake. Hata kama umemaliza, kaa naye na ongea naye, endelea kuongea, endelea kumshikashika, endelea kusema naye. Atatoa pumzi ya pili, utajua sasa amemaliza kabisa. Na akimaliza kabisa, hapo mnaweza mkaachana kwa dakika, mkaenda kunawa na kurudi kuja kupumzika. Hapo ninasema ngoja, mimi ni mwalimu na kila mtu ana ndoa yake na kila mtu anajua anavyofanya, lakini mimi ninafundisha nikisema kuna vitambaa vya tendo la ndoa. Vitambaa vyenyewe ni laini, vya kunyonya maji yanayotoka kwa mwanamume na mwanamke, na pia vya kutusaidia kusitiri bedshiti zetu zisiwe na maalama kesho yake mpaka watu wakaona. Kwa hiyo tunatumia taulo laini, wengine wanatumia tissue paper. Mimi siziamini hata kidogo, hasa kwa habari ya mwanamke. Ukitumia taulo unakuwa nazo nyingi za kukusaidia. Kuna watu ambao Mungu ana maumbile ya tofauti, wanatoka maji mengi kiasi kwamba lazima awe anafuta wanapoendelea kucheza huo mchezo ili wasikie vizuri. Mwanamume anaweza akamsaidia mwanamke au mwanamke anaweza akamsaidia mwanamume, huku wanaendelea. Kwa hiyo kile kitambaa kingine kinalazwa hapa chini anakoweka mwanamke makalio, kisiwe kidogo, kiwe kirefu, ili kisitoke wakati mchezo unaendelea, kwa sababu ule mchezo ni kazi, ni mpira kweli kweli, unachezwa sawasawa na muda wa kutosha. Kama ninyi ni watu wazima wenye afya nzuri. Kwa hiyo kiwepo hicho kitasaidia. Mkimaliza mnajifuta, mkimaliza mnanawa, mkimaliza mnakikunja, kinawekwa mahali, kinaletwa kingine. Kwa sababu gani? Hao watu waliooana wana uwezo wa kurejea hata mara 5 kwa usiku huu mmoja. Siku za kuendelea mtajua huyu ana uwezo wa kurejea mara 3, mara 2, hivyo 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 kadri umri unavyokwenda. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo ninapoendelea kusema, naomba hivi, mpende mke wako utakavyomkuta, mpende, atakavyofanya mpende. Njia za kufanya hili tendo ninyi mtazijua, mtazigundua wenyewe kwa wenyewe kwa kadiri mtakavyoendelea. Na siku hizi vijana wa leo, hata ninapozungumza hapa, wanajua kila kitu, hakuna kisichojulikana, na wanajua zaidi yangu. Mimi nasema tu vile vichache. Kwa hiyo Mungu awajalie ule ujuzi wenu usipitilize ukaleta uharibifu katika ndoa. Mungu awajalie neema yake muweze kufanya vizuri. Jambo la muhimu sana, mwanamke, jali chakula cha mume wako. Anakula nini? Je, anashiba? Ana afya? Huu mpira unahitaji afya, afya nzuri. Na wewe unakula vizuri, una afya nzuri. Hauhitaji watu wanene, unahitaji watu wa wastani, lakini wenye afya, kwa sababu unene si afya. Iko afya, nguvu ndani ya mtu. Anakulaje? Anakula mara ngapi kwa siku? Anakunywa maji ya kutosha? Anakunywa juisi? Anakula matango? Anakula mboga za majani? Anakula nyanya? Anakula karanga zilizooshwa vizuri. Sio lazima ukaange, mbichi ziko mezani, akija anazidokoa anaondoka. Anakula korosho, vitu vile vidogo vidogo vya kutafuna vizuri, sio vile vya kukaanga vyenye mafuta. Na karanga zinaliwa kiasi. Hivyo vitu vinasaidia, vina vitamins, chia seed, viko vingi. Mkigugo mtaona. Kama mjui, hakikisha anapoondoka asubuhi kwenda kazini, uliamka ukapika chai, amekunywa hata kikombe kimoja tu, asiende kuanzia kazini chai. Kama sio chai, kahawa anataka labda, tengeneza kikombe kimoja tu. Kama anataka yai, chemsha moja labda la kuchemsha anataka, au la kukaanga anataka, chochote, fanya bidii. Usikubali mume wako akatoka bila mdomo wake kupata chochote. Jitahidi mwanamke. Na akiwa kazini, piga simu, mume wangu unaendeleaje? Kazi ikoje? Mchana huu umekula? Mke wangu siwezi kula, siwezi kula peke yangu. Sasa utashinda njaa. Mi nitakunywa tu juisi au nitakunywa soda, nitakuja kula nyumbani. Shukuru Mungu kwa ajili ya huyo mwanamume kama anasema kweli. Na we mwanamume, nyanyua simu, pigie mkeo, muulize unaendeleaje. Labda yuko ofisi nyingine au yuko nyumbani. Muulize unaendeleaje mke wangu, hali yako, ule mchezo wa jana ulikufikisha wapi? Unaukumbuka? Unamkumbusha, alafu anacheka. Unamwambia jiandae jioni, mpira mwingine tena.
Kwa hiyo pika chakula mapema, hakikisha leo timu mbili hizi zitashindana, tuone ni ipi itashinda. Unacheka kwenye hiyo simu na yeye anacheka, mnaongeza miaka, mnaleta furaha, mnafahamiana. Msinyamaze toka mlipoachana mpaka usiku mnakuja kuonana, hata salamu hamna. Jamani, kuna wakati wa break, hata kama simu mnaacha mahali, unapotoka mchana kwenda lunch hour, unachukua simu unampigia. Kumbuka hivyo, usiongee tu na marafiki ukasahau rafiki wa kwanza. Rafiki wa kwanza nitakwambia tena ni mume wako, ni mke wako, ndiye rafiki yako wa kwanza. Kwa hiyo jitahidi kuongea naye. Mnanielewa? Mnanisikia ninachowaambia? Simu ni ya muhimu sana kuongea vitu vyenu vizuri. Muulize usiku, nataka kula nini leo? Mke wangu utakula nini? Nikuletee nini? Na wewe unamuuliza mume wangu utakula nini? Niambie ni nini chakula unachokipenda zaidi? Anaweza akakwambia, je, unajua kupika wali? Ndiyo mume wangu najua. Hata pilau mimi najua. Hata chapati. Mamangu alinifundisha vyote. Sema unachotaka mimi nitakupikia. Basi mimi leo ningetaka pilau kidogo tu, sio nyingi. Nyama aina gani? Kuku. Haya basi, mimi kuku nitakuja naye, wewe andaa vitu vingine ukiwahi. Nikiwahi mimi nitaandaa. Kwani nini kinatakiwa kuandaliwa mke wangu? Hebu niambie. Vitunguu saumu mume wangu vinatakiwa kumenywa vya kutosha. Vitunguu maji mume wangu vinatakiwa kumenywa vya kutosha. Nini tena? Giligilani tunaweka, ina harufu nzuri. Na viungo vingine tayari vimeshasagwa, tulisaga, viko tayari. Lakini hivi ndivyo ambavyo vinahitaji kutengenezwa. Basi nikiwahi nitafanya, ukiwahi wewe utafanya. Alafu ukija na mimi nikwambie, mke wangu, mamangu alinifundisha vitu vyote, lakini sikufaulu sana kwenye pilau. Kwa hiyo leo utakuja kunikumbusha. Alafu na mimi kile nilichofaulu siku nyingine nitakukumbusha. Unaonaje ndoa inavyopendeza? Unaonaje watu hao wawili wanavyozidi kuwa marafiki? Unaonaje hao watu wawili wanavyoshikamana? Hakuna wa kuwatenganisha kama mkianza hivyo na mnaendelea hivyo bila kuvunja au kukata tamaa. Tunatakiwa kumwamini Mungu kwamba atatuwezesha katika hili nalo. Naomba tumshukuru Mungu kwa dakika moja. Baba, ninakushukuru. Asante kwa somo hili. Ni gumu Bwana, lakini utatusaidia. Utamwezesha kila mwanandoa ili akae vizuri na kufanya vizuri katika somo hili na mengine yaliyopita. Nakushukuru katika jina la Yesu. Amen.